Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazirai na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo, ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Wakipata wao mafunzo ya uokozi, na yule kijana yuko hapa, hebu njoo hapa kijana. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao umeufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafiwa na waombolezaji wote, naomba tulipokee jambo hili kama kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kijana huyu tulipomuuliza anasema hajawahi hata kuwa karibu na ndege, lakini kilichotokea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha wenzetu hata hao wachache wanaokolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapendwa waliopoteza maisha hawakujua kama wangefariki jana, lakini kwa hakika wamefariki kishujaa. Familia zilikuwa na matumaini na ndugu zao, lakini baadaye wakapata taarifa ya kuwa familia baadhi yao wamepoteza maisha. Mungu uwe faraja kwetu, maana peke yetu hatuwezi. Katika kitabu cha Zaburi 73:26 inasema, hata nikikosa nguvu mwilini na rohoni, wewe Mungu u mwamba wangu, riziki yangu kuu ni wewe milele na milele.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujifariji ya kwamba sisi sote ni watu wa kufa. Ajali kama hizi ikitokea, tusiungane na wale wachache wanaoeleza maneno ya ajabu ajabu. Mimi tangu nakuwa na umri huu nilionao, sijawahi kuiona ndege ikiwa inatumbukia kwenye maji hapa kwetu Tanzania. Na hata ninyi wenzetu ambao pia ni watu wazima, inawezekana pia wengine kama mimi hamjawahi kushuhudia. Lakini ajali za kwenye barabara zinaua sana. Lakini hii ya kwenye ndege na yenyewe naomba tuichukue kwamba nacho au nayo ni ajali kama ambavyo zinatokea mahali pengine. Tusilitumie tukio hili kisiasa, maana tayari tumekushapoteza wenzetu, na tuungane nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu huko mbinguni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno yanayotoka katika kitabu cha Yohana 16:33. Ni maneno ya faraja ya kutia nguvu sisi pamoja na wafiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nishukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa wema wake mkubwa kwetu wana Kagera. Tangu jana amekuwa mfariji mkubwa wa mkoa huu, na sisi tumefarijika sana na kuona kweli tuna rais imara mwenye upendo, mama wa kweli na ambaye amedhamiria kwa dhati kulivusha taifa letu kwa upendo mkubwa. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa aliotuonesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye kila mara alikuwa akitupigia simu kuuliza hatua tuliofikia, watu waliookolewa, watu walio hai, watu waliopata majanga na mambo mengine namna hiyo. Tupelekee salamu kwamba maneno yake, simu zake zimetufariji sana wananchi wa mkoa wa Kagera, na kwa hakika tumejikuta tuko pamoja katika safari hii ya kuwasindikiza wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sasa wewe binafsi. Tangu jana umelala macho, ulikuwa katika shughuli kule Arusha, lakini ukaja hapa mbio ili kuhakikisha unaungana na wananchi wa Kagera katika kuwanusuru, kuwaokoa pamoja na vikosi vya uokozi ambavyo vilifika katika mkoa wetu wa Kagera. Mungu mwema akupe faraja kubwa wewe Waziri Mkuu, lakini katika majanga kama haya usichoke tena yanapotokea mahali pengine, maana wewe pia umekuwa ndio kimbilio letu. Naomba kwa dhati niwashukuru mawaziri wote, manaibu mawaziri, makatibu wakuu kwa faraja yao kubwa sana. Tangu jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wamekuwa na wao wanatupigia simu na wametumana baadhi yao waweze kuhudhuria hapa ili angalau waweze kuungana nawe Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema pole kwa wafiwa. Nitumie pia nafasi hii kushukuru sana kwa dhati Chama cha Mapinduzi chini ya Katibu Mkuu Chongolo, ambaye pia kwa umoja wao nimefarijika sana kumuona hapa ndugu Shaka Hamdu Shaka, na ambaye pia atapata nafasi ya kutoa neno kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Upendo ulioonyesha kama chama ni mkubwa sana kwetu. Tunapowaona tunaona tuko pamoja katika safari ya kuwasindikiza wenzetu.